Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Usikum ya ibadallah wa nafsi bitaqwallah, fa innal muttaqina mafaza wa innal aqibatu littaqwa wal aqibatu lilmuttaqin, kama qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqa Allahu al-'azim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Usikum ya ibadallah wa nafsi bittaqwallah. Kumbushana kuhusiana na kuomba msamaha kwa makosa tunayoyafanya, na hususan ndugu zangu katika kumi hili la pili ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambalo maulama wamelitaja kuwa ni kumi la maghfira, ikiwa msamaha wa Allah unapatikana kwa wepesi zaidi, lakini pia kuhimiza jamii iweze kuomba msamaha sana ili wasamehewe na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kumi likapita hivi hivi bila kukumbushana jambo zito ambalo linatakiwa lifanywe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo zito kwa sababu nyingi tu. Miongoni mwa sababu ni ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anatajwa na maswahaba kwamba tulimuona Mtume akiwa anapanda kwenye mimbari akipiga hatua kupanda juu, hatua ya kwanza akasema amin kwa sauti, hatua ya pili akasema amin kwa sauti. Na hivyo tunawaambia watu, dua ikiombwa usinyanyuke, usidharau, itikia maadamu ni dua njema, itikia amina. Lakini leo kuna watu wameambiwa ikianza kuomba dua amka, ondoka. Mtume hapa inaomba dua, yuko msikitini, mtu anaomba dua, yeye anaitika amin, akaitika mpaka mara tatu, anaitika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii dua inaanza tu alhamdulillahi rabbil alamin, anaomba Allah, sio anashirikishwa, sio watu wanaomba sanamu, mtu anapuuza, yeye tayari kisha hukumu kwamba hiyo dua haikubaliwi. Na sisi tumeambiwa ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu, na hiyo inakuja for jamaa, yani kwa jamu, kwa wingi, ikiwa mnaweza kukaa mkaomba. Lakini zipo dua nyingi zimekuja kwa jamaa ndani ya Qur'ani, Rabbana rabbana nyingi tu. Rabbana manake Mola wetu, wako wengi hao, zinaomba na watu wanaitika amina. Leo hii watu wamefundishwa, sijui wametoa wapi, hawana Sikia dua anaondoka, kaambiwa na shehe. Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika hili. Lakini nikumbushe, kwa sababu Mtume hapa katika mimbari anaonekana akisema amina kwa sauti, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akaendelea na mambo yake. Alipomaliza hutuba, maswahaba akamuuliza Mtume, tulikuona unaitikia amina, ulikuwa unaitikia amina, kuna nini? Akasema alinijia Jibrili akaniambia, miongoni mwa maneno ambayo alimwambia tutaje moja linalohusu Ramadhani. Aliomba dua Jibrili akasema aangukie pua, rahima anfun rajul yati ramadhana wala yughfaru lahu, aangukie pua mtu ambaye imemjia Ramadhani alafu ikaondoka, alafu ikamwacha bila yeye kusamehewa madhambi yake. Kwa maana ni mwezi ambao Allah anasamehe sana madhambi, na ni kweli ukiangalia unaona tu si lazima maneno makubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ijapo ni maneno muhimu kukumbusha umma. Dunia nzima hii leo watu wako kwenye somo kuanzia usiku wote mchana wote, sababu hata usiku ile inaitwa Lailatul Siyam, usiku wa somo. Wameruhusiwa tu kula kwa ajili ya afya, na ndio maana ibada zinaendelea usiku za swala na kadhalika, kusoma Qur'ani, dua, kuisha usiku. Kwa hiyo watu wako katika ibada muda wote, dunia nzima, asilimia kubwa ya waja wa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anaridhia, Mwenyezi Mungu anafurahi, Mwenyezi Mungu anapenda. Kwa hiyo katika hiyo kuwasamehe waja wake, umesamehewa, umesamehewa, umesamehewa ni rahisi, lakini kwa mtu ambaye anahitaji msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Wale ambao hawahitaji hawasamehewi kwa sababu si hawataki. Sasa huyu akafikia Ramadhani Muislamu, alafu ikapita hajasamehewa, manake huyu kama hasara, muda wa kusamehe ulikuwa huyu hajasamehewa, atasamehewa lini tena? Kwa muda wa kuomba msamaha, ndugu zangu, ndani ya mwezi huu mtukufu, na tuna makosa tuliyofanya huko nyuma mengi, na mtu asijitie ucha Mungu kwa kujitia, kwa sababu Allah amesema fala tuzaku anfusakum, wala msizitakase nafsi zenu, kwa sababu wapo watu anaweza akajiona astaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Naombeni msamaha, mwombeni Allah msamaha, hakika Allah mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kwa sasa usipoomba inakuwaje? Yaani ukakaa usiombe msamaha, uko kimya, inakuwaje ndugu yangu? Inakuwa hujaomba msamaha. Kwa hiyo tujitahidi sana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, hususan kumi hili ya kukithirisha kuomba msamaha. Msamaha tunatakiwa tuombe siku zote, lakini tunasema hapa tukithirishe kuomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Ukisamehewa faida ziko nyingi zinajulikana. Allah aliwataja wale watu wa Nuhu, waliambiwa na nabii wao, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum. Enzi hizo wakulima, ndugu zangu, leo wakulima wanahitaji mvua. Hapa Dar es Salaam ikinyesha ina mawili, kuna wanaofurahi wauze miamvuli, kuna wanaouza barafu, nafsi zao zinaona jua liendelee. Dar es Salaam, yaani maeneo ya mijini kama hivi. Lakini mvua ni neema, kwa hiyo atawaleteni mvua. Hata ukiuza barafu, unauza barafu, hautaki mvua inyeshe. Sasa ikiendelea sana, unajua hata maji ya barafu utayapata, sababu ikiwa jua kali barafu zinatoka, japo zina mtihani, hazigandi haraka. Kwa ndugu zangu watukufu, itakuja mvua endelevu Lakini pia atawazidishieni mali, Allah atakuzidishia mali. Na hapo usije ukaona hatuna mali, itakuwa tuna upungufu sana wa kuomba msamaha. Sababu Mtume alikuwa anasema ombeni msamaha kwa Mola wenu, kwa kuwa mimi namuomba msamaha mara 70 na sehemu riwaya nyingine mara 100. Sasa huyu ni mtume ambaye hana dhambi, yaani kutenda kwake dhambi unaweza ukaitafuta dhambi kwa tochi. Hatendi dhambi mtume kwa makusudi, na hata hiyo kwa bahati mbaya ni nadra. Anaomba msamaha kila siku mara 100. Sisi inaweza ikapita siku hujaomba msamaha, na hata unapoomba msamaha sasa, unapoomba, je, unaomba kwa ile imani hasa ya kuomba msamaha, kwamba mimi naomba msamaha, nimekosa, sirudii tena? Na inawezekana baadhi ya watu wanaomba msamaha lakini hawazingatii kama anaomba msamaha, ile kwamba labda unafanya utani. Maana kuna watu wanafanya utani vijiweni, bwana nisamehe bwana, samehe bwana, lakini sio ile kama mtu amemkosea baba yake rahisi kabisa, hapa kuna adhabu, anaomba msamaha kweli asamehewe na adhabu iondoke. Ndio tunavyoomba msamaha. Sasa Mtume alikuwa anaomba msamaha haswa, na anajua, anaona adhabu ziko mbele nyingi. Kwa hiyo tuombe msamaha kwa dhati. Na kuna watu wanaomba msamaha lakini wakati huo anafanya dhambi. Maana ulama mmoja alisema wa zama za sasa hivi kwamba istighfari tunazoomba sasa hivi zinahitaji tena istighfari zingine ziombwe. Istighfari yenyewe inahitaji iombewe istighfari, kwa maana kwamba tuombe msamaha kwa dhati ili tupate hiyo kwamba wayumdidukum bi amwali wa banina, atakuzidishieni mali na watoto, wayaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara, na atakujalieni mabustani au mashamba mazuri, na atakujalieni mito, kwa maana watazidishiwa, maisha yatakuwa mazuri kwa kuomba msamaha. Lakini tuseme tena, tuzingatie msamaha wa dhati. Kwa ndugu zangu watukufu, tunahimizana hapa katika kuomba, kufanya istighfar. Unakaa unajuta, machozi yanakutoka, lakini unajua umekosea nini. Tunaziangalia zama tulizonazo, jinsi tulivyoziharibu, kwamba unaweza ukawa unaomba msamaha hapo barabarani, huku unatenda dhambi hapo hapo. Umekaa na simu yako hivi unapiga istighfari na dhambi unatenda hapo hapo. Msamaha huku dhambi zinaongezeka. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie tuombe msamaha na tutubu mbele ya Allah tabaraka wa taala, hususan madhambi makubwa. Ndugu zangu, Allah anatueleza katika kitabu, alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi, wanaopata malipo ya Allah. Sababu Mwenyezi Mungu anasema walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh, ni vya Allah vilivyoko katika mbingu na ardhi. Liyajzia alladhina asau bima amilu wa yajzia alladhina ahsanu bil husna, awalipe Mwenyezi Mungu wale waliofanya makosa kwa matendo yao waliyofanya, na awalipe wale waliofanya mema. Alladhi, wale waliofanya mema nani? Alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi, wanaojiepusha na madhambi makubwa, ambao ukiyataja hapa mfano kuua nafsi, zinaa. Zinaa ni uchafu, walfawahisha imetajwa peke yake, ambayo ukiangalia leo zinaa ndio inaonekana kitu cha kawaida, lakini Mwenyezi Mungu ametaja madhambi makubwa. Zinaa ameitenga pale pale, kaiweka na yeye, lakini peke yake kwamba ni special. Walfawahisha illa lamam, isipokuwa madhambi madogo madogo. Ukienda kwa upande wa dini zingine ambao sio Waislamu. Wenyewe wanakuambia bwana, dhambi ni dhambi, dhambi yoyote ni dhambi, hamna dhambi ndogo wala dhambi kubwa. Mwisho wa siku sasa wanafanya lolote tu, kwa sababu anaona ndogo anaifanya ni dhambi na kubwa naye ni dhambi, zote dhambi. Kwa kuwa ameshindwa kuacha hii ndogo na kubwa naye ni dhambi, fanya zote, potelea mbali. Lakini katika Uislamu kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Miongoni mwa dhambi tumetaja ukiua nafsi, ukidhulumu watu mali zao, ukidhulumu mayatima, ukikata udugu, ukidharau wazazi wawili usiwatendee wema, ukimshirikisha Allah tabaraka wa taala, na mambo mengine madhambi makubwa. Ukijiepusha nayo, yajitanibuna, wanaojiepusha basi hawa Mwenyezi Mungu anasema inna rabbaka wasi'ul maghfira, hakika Mola wako ana msamaha wa wazi mwepesi kabisa ulioenea kila kona, kila mtu. Kwa mtu asije akajiona mimi sio kusamehewa, mimi sio wa kusamehewa bwana. Wote tunasamehewa, na hususan sasa hivi maadamu bado uko hai unasikiliza hivi, hata kama unafanya haya kabaira ithmi ukaacha ukatubu, basi Allah anakusamehe. Na miaka hii sasa hivi tunaona sasa maajabu. Zamani ilikuwa Ramadhani ikiingia watu wanajaa misikitini, misikiti inajaa, tunaiona inajaa mwanzo mwisho, mpaka ikifikia mwezi 25, 26, 27, ile mtu akiamka baada ya kukesha Lailatul Qadr ndio anaanza kutoka, wanasubiria swala ya Idi. Lakini leo hii mwezi nane tayari watu washaanza kutoka msikitini, wanawahi kutafuta maisha. Kwa hiyo tunapoelekea ni pabaya. Manake kama alikuwa anafanya maasi, akishaacha kuswali ndio anaenda kwenye maasi tena ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini tumeambiwa tukijiepusha, tukatubia na tukatia nia ya kuacha, Mwenyezi Mungu anatusamehe ndugu zangu, na kufa ndio hatima yetu. Tumeumbwa dunia, tumeletwa duniani ili tufe, ili tufe, yani lazima ufe. Uko hai kwa sababu Mungu kaamua tu uwe hai, ila akitaka sasa hivi wote hapo tunaondoka sekunde hii. Maana kuna watu tunajipa muda, bado mimi na miaka nahisi kama na miaka mingi, na miaka 40 mpaka ifike 70 huko, unajipa muda. Lakini akitaka Allah sasa hivi abaki mtu hapa. Kwa hiyo wewe usije ukajipa muda, unajichunguza, unajiona kweli nilikosea, nilighafilika, nirejee kwa Allah tabaraka wa taala mapema. Unajizatiti ili usije ukaingia katika adhabu ya moto. Ndugu zangu, hebu piga picha, fumba macho, afu uko ndani ya moto wa Jahannam unaungua. Sawa hiyo? Kwa maisha gani haya toka umeanza kuishi hadi leo? Yaani kwa raha gani unaiona toka umeanza kuishi hadi leo ikusababishie uingie motoni? Utaona hamna, utaona tu tuna mtihani hapa ambao tunatakiwa tuufuzu ndugu zangu. Albiru la yabla wa dhambu la yusa wa dayamu la yamutu ya bin adam i'mal ma shi'ta kama tadimu tudan wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrur rahim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu watukufu, Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Tenga muda ndugu zangu, ikiwa uko kwenye mishughuliko mchana, basi pata muda usiku, Muda wote, magharibi, isha, usiku wa manane, kabla ya alfajiri, basi pata muda pale, hesabu nafsi yako, ikague, uone una mapungufu gani, ili ukiamka kuja katika mchana basi uimarishe utendaji wako katika dini ya Allah tabaraka wa taala na katika maisha yako kwa ujumla, ili usiwe kama vile ambavyo umelala ndio umeamka hivyo hivyo, kuwe na mabadiliko. Ndio unaambiwa hesabu nafsi zenu zihesabuni kabla hamjahesabiwa. Maswahaba wa Mtume ingekuwa wanapolala leo ndio wanavyoamka kesho, dini ingekuwa iko pale pale, haiendi mbele, lakini vile vile ingeweza kurudi nyuma kabisa ilikotoka. Wakasubiria labda tu nusura ya Allah kama ilivyokuja Nabii Nuhu alayhi salam, lakini wale walikuwa wanakwenda mbele, dini unaona inakwenda mpaka leo ipo hiyo. Walikuwa wanajihesabu, wanajitathmini. Katika muda wa kuomba msamaha uliotajwa ndani ya Qur'ani, muda mzuri ni kabla ya swala ya alfajiri, muda wa kuomba msamaha. Na Allah ameutaja katika Qur'ani katika sura kadhaa, miongoni mwa sura ni surati Al-Imran, kautaja muda huo, wayastaghfiruna bil ashar, na wanaomba msamaha waja wema hawa katika muda kabla ya swala ya alfajiri. Na sio kuomba tu naamka astaghfirullah, umetoka tu usingizini astaghfirullah. Maana hapa mja alikuwa amekaa, ima ameshaswali rakaa zake za tahajjud, amemaliza, amefanya dhikri zake, amekaa ametafakari, anaomba msamaha Allah tabaraka wa taala akiwa ametulia kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, tumwombeni Allah msamaha na tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana salli rasulillahi al-kiram, khususan amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib. Allahumma rabbana salli rasulillahi al-kiram ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a din wa najina wa rasuluna min al-qawmi al-kafirin. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata wa salama fi dunya wal akhirah. Allahumma اشfi mardaana mardaat al-muslimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Birahmatika ya ghafurur rahim ya ghafurur halim birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salat.